Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu leo, vyama, watu wa afya, watu wa kawaida wanazungumza stay at home, stay at home. Ndio njia pekee ambayo kwamba itakayoweza kumhifadhi mtu na maradhi ya corona. Ndio ni njia pekee ya kupunguza hali ya hatari ya maradhi ya corona. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini kuhusiana na jambo hili? Hadithi iliyopokelewa na Sayyida Aisha radhiallahu anha, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu maradhi ya taun. Maradhi ya taun ni sampuli ya maradhi yenye kuenea kama hivi ilivyoenea corona katika jamii fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia mwongozo. Tusikie mwongozo kama huo. Akamwambia mtu kama huyo atakayekuweko katika wakati wa taun, jambo la kwanza, fayamkuthu fi baitihi, akakaa nyumbani kwake. Ndio hii stay at home inaozungumzwa leo. Miaka 1400 iliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuhusu stay at home. Fayamkuthu fi baitihi, akakaa akatulia ndani ya nyumba yake. Lakini si kutulia tu, kuna na sifa zingine zinatakikaniwa zifate. Swabiran, atakuwa na yeye amesubiri, subra, kwa sababu hali imebadilika. Mtu amezoea kutoka, mtu amezoea kwenda kazini, mtu amezoea kupata pesa, mtu amezoea kwenda kufanya kibarua, lakini akajituliza ndani ya nyumba, swabiran, na yeye amesubiri kweli. Tena muhtasiban, watarajia thawabu kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Sio wakaa nyumbani watukana, wakaa nyumbani walalamika. La, tulia kwa dhikri, kumtaja Mola, kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusikiza mawaidha mazuri. Ikawa wewe umetulia kweli, huku watarajia thawabu kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Tena isitoshe, akida yake pia vile vile, huyu mtu awe anajua kuwa lan yusibahu illa ma kataba Allahu lahu, kuwa ana imani ndani ya moyo wake hakuna litakalompata isipokuwa lile lililoandikwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Yani yeye anasubiri, anatarajia thawabu, na akida yake pia iko sawa sawa ya kuwa mimi lau nikitoka naweza nikadhurika, na lau pia nikitoka na mimi nina ugonjwa huu nitakwenda kudhuru. Kwa hiyo kwa hali zote hizo yeye amejituliza, ajua na lau kama nitakufa na ugonjwa kama huu, nitashikwa na huu ugonjwa utaingia ndani ya nyumba yangu, pia bado akida yake iwajua ni jambo ni Allah jalla jalaluhu ndio aloandika. Mtu akiwa na sifa kama hizi, amekaa nyumbani, amesubiri, ametarajia thawabu na akida yake imetulia kwa namna tulivyoeleza, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia huyu mtu anakuwa lahu mithlu ajri shahid, atakuwa na mfano wa thawabu za mtu ambaye kwamba amekufa katika shahada, yeye ni shahid kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Angalia ujira mkubwa kama huu tuliowekewa katika dini yetu. Kwa hiyo jamani Waislamu, hii hali iliyoko Kenya ni kweli, corona iko, maradhi yapo, maradhi ya enea, na Uislamu umeshatupatia mwongozo kama huu ambao kwamba leo kila mtu anauzungumzia. Na hatari zaidi, tusihatarishe, kwa sababu hivi tuko kwenye mazungumzo kuhusiana na maiti wa Kiislamu itakuwa namna gani, kwa sababu baadhi za nchi imefika kuchukua hatua, yule maiti anayefariki kwa maradhi ya corona hawataonana na watu wake, ni kuonana akhira mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, kulingana na hatari ya virus kama hii. Akitoka katika mikono ya hospitali yuwapelekwa kwenye kaburi. Lakini tuko katika mazungumzo, je, twaweza kupatiwa sisi kama Waislamu na tukachukua precautions zote zinazohitajika tuweze kumuosha, tumkafini, tumswalie, tumzike kwa nidhamu maalum ambayo kwamba inaotakikaniwa. Tumeona hiyo peke yake yaweza kugharimu pesa nyingi. Nguo ya muoshaji ya gharimu takriban 30,000, baada ya kumuosha nguo kama hiyo yatupwa. Ikiwa ni watu watatu kwa tekana 90,000 za nguo tu peke yake, mbali madawa yatakayotumika. Imekuwa kama khiari tuliyoko nayo sasa ni kumtayamimisha yule maiti, na hilo pia iwapo itakuwa hakuna hatari, bali kuna mambo mengi yatakikaniwa yafanywe katika chumba cha kuosha maiti kama yule. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hatuna haja sisi kufika hapo, hakuna haja. Stay at home. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kupita. Hili ni jambo la kupita, lakini tukikosea tutaleta maafa makubwa katika mujtamaa wetu. Tuomba Mola subhanahu wa ta'ala atuhifadhie nchi yetu ya Kenya, ahifadhi ulimwengu, atuondoke katika balaa hii kwa haraka inavyowezekana. Leo ni Jumaa, Ikiwa swala ya Juma imezuiliwa misikitini, hatujazuiliwa sisi kuoga, ni sunna katika Juma. Hatujazuiliwa sisi kuleta Suratul Kahfi kuisoma, ni sunna ya Juma. Hatujazuiliwa sisi kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika sunna za Juma. Hatujazuiliwa sisi wala haijaondolewa ile wakati wa kukubaliwa dua. Leo kila mtu ajitulize, alete dua. Asa mmoja akapata ule wakati ulioandikiwa kabul katika Juma ya leo, ulimwengu wote ukafarijika kwa dua yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba tuweza tukayafanya katika siku ya leo, na wale ambao kwamba hawakuweza kufika katika Juma kwa kukatazwa, basi waswali swala ya adhuhuri katika nyumbani kwao, yeye na familia yake aswali swala ya adhuhuri. Wakimaliza wamwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atufariji katika mambo kama haya. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khairi, na lilobakia ni stay at home. Mtume atuambia fayamkuthu fi baitihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.